Yaani moja ya changamoto ambayo upendo wakati mwingine unakosa uwezo wa kuhimili ni kuvunjiwa heshima. Ni kuvunjiwa heshima. Kwa hiyo kwa sababu kwanza ndani ya heshima kuna upendo. Ndani ya heshima kuna upendo. Lakini kama mtu unampenda alafu yeye akuheshimu, unakuwa na safari, unakuwa ni kama safari ya kupanda mlima au enjoy yale mahusiano. Kwa hiyo heshima kwenye mahusiano ni moja ya nguzo muhimu sana. Na kwa nini nasema hivyo? Mimi naweza kusema kitu cha tofauti kidogo. Watu wengi wameutumainia upendo kwenye mahusiano, na ndio maana unaona kuna mbilinge mbilinge nyingi zinaendelea. Kuna maeneo upendo peke yake hautoboi. Utasikia kabisa huyu mimi sikutegemea kama tungeachana. Ina maana walipendana sana, lakini kuna viunzi walikabiliana navyo kwenye maisha na upendo huo huo walionao walishindwa kutoboa. Haya mambo ya kusema upendo unapenda bila sababu, kuna level nyingine za upendo ambao walikuwa nao Mungu tunataka kulazimisha na sisi tuwe nao.
Ambao ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Ehe, hivi unaamini kwa mwanaume kuwa na pesa kwenye mahusiano zaidi ya mwanamke, yani kumzidi kipato mwanamke?
Mwanamke, mwanaume.
Yaani mwanaume kumzidi kipato mwanamke, kwa sababu kuna wengi wanasema kwamba mwanamke akikuzidi kwenye mahusiano atakudharau au atafanyaje, au ile uwe na pesa nyingi kumzidi mwanamke huwezi kumiliki.
Yaani kwamba mwanaume kuwa na pesa mengi ndio ngao ya
Ya
Ya ndoa.
ndoa ili kuwa na utulivu.
kucontrol. Of course naipa 60%. Siku moja nilikuwa nafundisha sehemu, nilikuwa nafundisha nini pesa inafanya kwenye mahusiano. Pesa ni kilainishi cha mambo mengi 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 sana. Kwa hiyo hakuna namna ya kukwepa. Yaani mwanaume tafuta hela. Tafuta hela kwa bidii yoyote. Yaani maadamu tu kwa njia sahihi, lakini mwanaume kwanza hutakiwi kupita dakika 5 haujawaza naongezaje chanzo cha mapato, ili uweze kulani kuendesha mambo yako yote yakiwepo na mapenzi.
Yote.
Sasa ikitokea pesa zimezingua, haziko katika flow ile, hapo lazima ujitutumue tu kwenye mambo mengine ya msingi ambayo unajua ukiyafanya yatatunza heshima yako kwa mkeo. Kwa mfano, kiwango chako cha kujali lazima kiwe vizuri, lakini pia ile wisdom ya kuweza kusort out issues. Hapa naomba nisisitize. Ukishakuwa mwanaume, tunatazamia tuone uwezo mkubwa wa kuleta majibu katika jamii ambayo upo. Sio unakuwa mwanaume mkeo au mwanamke wako yeye ndo ana uwezo wa kutatua mambo mengi kuliko wewe. Sasa tunaposema kutatua mambo, sio yote ya kifedha. Sio yote ya kifedha. Linaweza likatokea tu tatizo pale nyumbani, umeme umezingua. Wewe mwanaume ndo unaanza kuwa wa kwanza kutoka kwenda kutafuta fundi kule. Na wakati kwa mfano mimi mke wangu anapika keki, ikishazingua kama hivyo na keki iko jikoni, anahitaji solution ya wakati huo. Ukishachelewa unaweza kukuta keki inaharibika.
Inaharibika.
Kwa hiyo kuna ule ujanja, ndio maana nikasema ujuzi mwanzoni. Yaani kuna ule ujanja, kuna ule uweledi ambao mwanaume unatakiwa kuwa nao wa kuweza kutatua mambo yoyote ya dharura yanayojitokeza kwenye mazingira yako. Amekatiza nyoka, ua. Kitu kimedondoka ndani kwa mshindo mkubwa, wewe ndio mwanaume ndio unakuwa wa kwanza kupiga kelele, mama umetoka huko getini. Sio sawa, unajipunguzia heshima kwa huyo mwanamke.
The Bantu, The Bantu.